Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyoyo za watu zimepewa maumbile ya aina mbili. Ukifanyia nyoyo, ukimfanyia mtu jema hufurahi, lakini ukimfanyia la maudhi hukasirika. Nafikiri ndivyo ilivyo. Twende pamoja Islam, ndivyo ilivyo. Itakuwa ni ajabu sana aje mtu hapa, shekhe, nimekuja na laki zangu mbili hizi kwa ajili ya angalau iftari ya Ramadhani, halafu onekane unakasirika, utakuwa na akili sawa sawa? Na aje mtu na jambo la ajabu la kudhalilisha, kutukana, alafu wewe ufurahi na ukutane wenzako mbele, leo jamani, katika siku ambayo nimefurahi hakuna kama leo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kama binadamu na Sheikh Ismail Habib, Sheikh wetu wa mkoa, kama binadamu hatuwezi kukiuka maumbile haya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba likitokea baya sisi hatujui kwetu, likitokea zuri hatujui. Yani kama vile ni sanamu tu hivi, halielewi joto la jua, halielewi baridi, alifanya nini, kitu ambacho hakiwezekani, ni binadamu. Lakini mpaka kufikia hatua tuliyofikia, mpaka mji ukapamba moto, mji ukawa tena siku zote, kila kipambazuka asubuhi mpaka kuzama jua, watu hata wakiagana usiku na kulala wanaagana na habari za matatizo ya viongozi wa dini katika mji wetu wa Shinyanga, mpaka ikafikia hatua watu ambao kwa lugha ya kisiasa, labda kambi yangu mimi niseme hivyo, nitakuwa nimekosea. Kambi yangu mimi mathalan, walikuwa hawapendi kuonekana, wani kisaikolojia kwamba wakimwona Sheikh Ismail wanamkimbia, kwa sababu kama nitawaona nitawakasirikia, kwa hiyo wanamkimbia. Na kambi ya Sheikh wa mkoa, hata kama hatujagombana, walikuwa wakiniona mimi wananikimbia, kwa sababu Sheikh akiwakuta na mimi atawakasirikia. Watu katika mji huu walifikia hivyo, ndivyo sivyo? Na sasa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunavyofahamu sisi, hakuna mtihani wowote unakuja ila ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wa mtu huyo. Anampima ili aone namna gani atakuwa mstahimilivu, aweze kunyanyua hatua ya juu mbele, tofauti na ile hatua aliyokuwa nayo. Tunafahamu hilo sisi, na sio kila mtihani ni balaa, na wala sio kila mafanikio ni neema. Sisi tumeelewana vizuri? Sio kila mtihani unayekujia kwako ni balaa, wala sio kila neema uliyopata kwako, mafanikio uliyopata kwako ni nini? Ni neema. Unaweza ukapata mtihani kwa kupitia neema. Neema kwako ikawa mtihani mkubwa wa kusababisha uangamie, lakini vile vile mtihani ukiuchukulia kama mtihani utakuangamiza, lakini ukifanya subira na kuhitajia msaada wa Mwenyezi Mungu, Mungu atakuletea mafanikio mazuri baadaye utafurahia. Poleni sana Waislamu wa Shinyanga kwa hatua ambayo tuliyofikia, kwa kweli ilikuwa ni ngumu, na mtuombee dua, kwa sababu wanaotuangalia kwa maslahi yao wako wengi. Kuna watu wanajaribu kuja kwangu na kuja kwa sheikh wa mkoa, wakamweleza habari kuhusu mimi mbaya kabisa, ima wakanieleza mimi habari kuhusiana nani na shekhe mbaya kabisa. Kibinadamu si lazima ukasirike, shekhe ananifanyia hivi, lakini baadaye tunakaa tunajiuliza. Hata sasa shekhe aniulize au nimuulize mbele yenu leo siku ya Ijumaa tukufu, katika kumi la 18, kumi ambalo ndani yake kuna Lailatul Qadr, nikimuuliza kwa shekhe aseme au aniulize niseme, mimi nasema mbele ya Mungu na mbele yenu kwamba sijawahi kufikiria, najaribu kukumbuka katika maisha yangu ni lipi ambalo lilisababisha mimi na Sheikh Ismail tuwe tofauti.
Ima kwa mimi kumfanyia yeye au yeye kumfanyia mimi. Hilo jambo halipo kwa mimi binafsi. Na yeye kumuuliza anasema hivyo kwa sababu baadaye tumekaa tunaulizana imekuwaje bwana, ndio hivyo, ndio hivyo. Lakini niseme mgogoro wa Shinyanga kupitia viongozi wa dini kuna watu wamenufaika. Wamenufaika sana. Na mpaka niliposikia tumekaa, Mheshimiwa Mufti katuagizia mtu kuja kutupa maelekezo, wengine walikasirika. Na leo hii kuna watu wataondoka kufanya nini? Wamekasirika kuona sasa lile dili la mafanikio limefanya nini? Limekwisha. Ninachohitaji sasa tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Tushirikiane, tufanye kazi ya Mungu. Wewe usinione mimi ukanikimbia eti kwa sababu ya shekhe. Shekhe huko hayupo tena, huko tena shekhe hayupo. Na atakayemwona shekhe akamkimbia kwa sababu yangu mimi, ajue kwamba huko tena mimi sipo. Tunafanya kazi ya Mungu. Yaliyopita Mungu mwingi wa rehema ni Ghafur, tumemkosea atatusamehe, na hatutarajii tena kurudia katika mambo ya namna hii. Na tumesema kama hawatokoma tabia yao na wakaendelea na tabia hizo, tutatumia fursa hivi za Ijumaa tuwaweke hadharani, kwa sababu humul aduwu fahadharuhum. Wanafiki wote Mungu ameshaweka wazi katika sura Munafiqina kwamba mnafiki ni adui, ishi naye kwa tahadhari, hata kama anasema ni Muislamu, lakini aliyomo ndani ya nafsi yake wewe huwezi kuyajua. Lakini anaweza kujifanya yeye ni mcha Mungu sana, akajifanya na mapenzi na wewe sana, akajifanya anaumizwa sana na wewe, lakini kumbe huku nyuma anafanya nini? Anakupekesha. Kwa hiyo tumekuja kufuta dhana hiyo, tumekuja kufuta dhana hiyo. Aliyokuwa anaumizwa na mimi kwa hisia ya mambo mabaya aliyokuwa anifanyia labda Sheikh Ismail, ajue mimi mwenyewe niko safi, na yeye alazimike kuwa safi. Na aliyekuwa anachukizwa na mimi anaumia kwa mimi kumtendea vibaya Sheikh wa mkoa, basi Sheikh wa mkoa yuko safi, simsemei, lakini ana nafasi yake, atasema huko tena hayupo. Kwa hiyo kwa pamoja tumuombeni sana kwa Mwenyezi Mungu, tufanyeni kazi ya Mwenyezi Mungu, tushirikiane katika kusimamia dini ili mji wetu wa Shinyanga urudi katika heshima iliyokuwepo. Lakini mtikisiko vile vile, hata mtume alipokufa masahaba walitikisika, tunasoma katika tarehe. Kwa hiyo kifo cha mzee wetu aliyekuwa mshauri wetu, mufti wetu, kilitutikisa sana, kikatufanya tubabaike, tukaonana wabaya kwa kuonyeshwa kitu ambacho hatukishuhudia. Mimi kwa haya mafupi ninapenda kuambia Waislamu wote walioko na wale ambao ni masahiba zetu hawapo, wajue kwamba kama ni tuliweka makundi kwa ajili ya uchaguzi, uchaguzi umekwisha pita, kiongozi amekwisha patikana. Kwa hiyo tunakuja makundi wote kumuunga mkono nani? Kiongozi wetu. Baada ya kusema hayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir! Takbir!
Nafikiria kwa ufasaha huu uliozungumzwa, tunaazika yote yaliyopita, tumefungua ukurasa mpya mweupe wa karatasi, tunakwenda mbele sasa. Hatutaki na mtu tena aturudishe nyuma. Kwa hiyo tunaingia hatua ya pili, ndugu zanguni. Shekhe kishansemea hapa na mimi moyo uko safi kabisa. Tunaingia hatua ya pili.